Siku hii ya leo na kwa ajili ya kitu ambacho Mungu ameendelea kusema nasi asubuhi. Na siku ya jana tulikuwa tunaona maneno ya Mtume Paulo akimwandikia Timotheo anapomwambia nimevipiga vita vilivyo vizuri. Na tulichokuwa tunaangalia ni vita vizuri. Vita vya namna gani? Vita vya imani. Na Mtume Paulo alimwambia Timotheo, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana asifiwe. Na kitu ambacho natamani Roho Mtakatifu atusaidie kukitazama siku ya leo ni kuilinda imani. Ukiona anasema imani nimeilinda, maanake imani inaweza ikaibiwa. Kwa kunaweza kukatokea sababu za aina yoyote ile, imani ikaondoka kwenye maisha ya mtu. Unaweza ukaendelea kuwa Mkristo, lakini imani yako imeibiwa. Na hapa ndipo unahitaji kuwa mwangalifu sana. Unaweza ukaendelea kuitwa jina la Kikristo, lakini imani yako hamna. Unaweza ukaendelea kuimba kwaya, lakini imani yako imeondoka. Mtume Paulo alisema imani nimeilinda. Imani gani ambayo ameilinda? Ni ile imani ambayo aliipokea kwa kulisikia neno la Kristo. Na ndio maana tuambia imani huwa inakuja kwa kulisikia neno. Lile neno ambalo Mungu alikusemesha, lile neno ambalo liliachiliwa ndani yako. Watu wengi sana, kuna kitu Mungu amemsemesha, kuna kitu Mungu amemwambia, au kuhusu uchumi wake, au kuhusu familia, au kuhusu kesho yake, au kuhusu mahali anakotakiwa kuelekea. Ile kwamba Mungu amesema haina maana kinatokea automatiki. Ile kwamba Mungu amesema haina maana kitatokea bila upinzani. Ile kwamba Mungu amesema haina maana hawatashindana na wewe. Ile kwamba Mungu amesema haina maana kwamba hawatakuzuia. Mungu anaweza akasema na ukazuiwa na wanadamu. Mungu anaweza akasema na ukapigwa vita. Mungu anaweza akasema na ukadharauliwa. Kwa watu wengi sana, ile kwamba Mungu amesema anafikiri hata kutana na ushindani, au anafikiri kwamba hata kutana na upinzani. Upinzani utakutana nao tu, hata kama aliyesema ni Mungu. Upinzani utakutana nao tu. Na wakati mwingine huo upinzani utakutana nao kwenye mazingira ambayo yatakuwa ni ya kukuchosha, yatakuwa ni ya kukukatisha tamaa. Wakati mwingine utamuuliza Mungu, hivi ni kweli Mungu ulisema au hiki kitu nimetoka nacho tu mimi mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe mifano michache itakayokusaidia. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 7, Kutoka ile sura ya 7 na ule mstari wa 8, Kutoka 7:8. Nini ninachotaka ukione? Mungu akikusemesha haina maana hautakutana na upinzani. Sasa watu wengi sana wakikutana na upinzani wanaiachaga imani, maana wanafikiri sio Mungu aliyesema, au wanaanza kufikiri akikutoka kwa Mungu. Kutoka ile sura ya 7 na mstari wa 8, maandiko yanasema hivi kwenye ule mstari wa 8, anasema Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, jifanyieni miujiza. Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, jifanyieni miujiza.
Ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Farao akitaka miujiza, mwite Haruni atupe hiyo fimbo chini ili iwe nini? Ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Mstari wa 11. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakafanya vivyo kwa uganga wao. Nini ninachotaka ukione? Kwamba ni kweli neno hili limetoka kwa Bwana, lakini linaweza likapigwa vita. Ni kweli Mungu ndiye aliyenipa hii kazi, lakini inaweza ikapigwa vita. Ni kweli Mungu ndiye aliyenipa hii ndoa, lakini inaweza ikapigwa vita. Ni kweli Mungu ndiye aliyenipa hawa watoto, lakini wanaweza wakapigwa vita. Ni kweli Mungu ndiye aliyenipa hii biashara, lakini inaweza ikakutana na upinzani. Lazima Mungu akupe hiyo neema ya kujua kwamba upinzani unaweza ukawepo. Na ndio maana unaona Mtume Paulo anapotuandikia kwenye Waefeso ile sura ya 6 ule mstari wa 12 anasemaje? Kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Katumia neno zuri sana, kushindana kwetu, kushindana kwetu, kushindana kwetu. Tunashindana kwenye kila eneo, tunashindana kwenye kila eneo. Tukiamka tunashindana, tukilala tunashindana, tukienda kazini tunashindana, tukitembea tunashindana, tukisimama tunashindana. Maisha yetu sisi tunaomtumaini Mungu ni maisha ya mashindano. Na ndio maana anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unaona anazungumza kwenye Wakorinto anaposema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, sisi hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha za vita vyetu sisi zina uwezo katika Mungu. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo nini? Kwa maisha yetu sisi ni maisha ya vita. Mtu akikusemesha tofauti anakudanganya. Mtu akikwambia tofauti anataka kukupoteza. Tunapigana vita masaa 24 kwa siku. Na ndio maana maandiko yanasema shetani ni mshtaki wetu. Anatushtaki mbele za Mungu mchana na usiku. Hivi kweli wewe unashtakiwa masaa 24? Ni unashtakiwa tu, unashtakiwa tu, unashtakiwa tu, ili neema isionekane kwako, kibali kisionekane kwako, baraka zisionekane kwako, kuinuliwa kusiwe kwako, kustawi. Yani unashtakiwa tu, ni mshtaki wetu, ndivyo Biblia inavyosema. Na ndio maana damu ya Yesu, moja ya kazi ilifanya ni kufuta na kuondoa hati za mashtaka. Kwa unapoenda mbele za uso wa Mungu, jifunze kuitumia damu ya Yesu kuondoa mashtaka. Bwana Yesu, nitakase na damu yako, nisafishe na damu yako, futa kila hati ya mashtaka iliyosimama mbele yangu, futa kila hati ya mashtaka. Kwa nini unashtakiwa muda wote? Maana yake nini? Shetani anataka upatwe na mabaya muda wote. Shetani hataki mkono wa Mungu uwe juu yako muda wote. Hataki neema ya Mungu iwe juu yako muda wote. Na ndio maana baada ya Yesu Kristo kufufuka, Biblia inasema alienda akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Amekaa hapo akiwaombea watakatifu masaa 24. Kwa hiyo Yesu anaomba kwa ajili yako 24 hours. Kwa nini anakuombea masaa 24? Kwa sababu unashtakiwa masaa 24.
Nazungumza kitu gani? Nazungumza upinzani. Kwa Mtume Paulo anaposema imani nimeilinda, nataka uelewe hicho kipengele. Imani ambayo imekuja ndani yako kwa kulisikia neno la Mungu juu ya afya yako. Ile kwamba Mungu amekusemesha kuhusu afya haina maana hautakutana na upinzani kwenye afya yako. Ile kwamba Mungu amekusemesha kuhusu uchumi haina maana kwamba hautakutana na upinzani juu ya uchumi wako. Kwa tunaona kitu kilichowapata hawa ndugu zetu Musa na Haruni. Mungu amewasemesha, takapofika pale kwa Farao atadai miujiza. Atadai miujiza. Akidai miujiza, chukua hii fimbo, tupa chini. Hii fimbo itageuka kuwa nyoka. Musa anaamini hilo tukio ndio litakuwa limemaliza biashara. Alishangaa alipoona Farao hata hajashtuka. Kinyume chake, Biblia inasema akawaita wenye akili, wachawi na waganga. Walipokuja, Biblia inasema wakafanya kama alivyofanya, lakini sio kwa nguvu za Mungu, kwa nguvu za uchawi wao, kwa nguvu za uganga wao. Mara kadhaa ninaposoma hii mistari huwa ninajaribu kumfikiria Musa saa hiyo, kwenye moyo wake, kwenye nafsi yake, maana naye alikuwa ni mwanadamu. Tena wao wachawi na waganga walikuwa wengi. Kwa hiyo walipofika waliuliza tu, mzee, nini kimetokea? Farao akasema ni huyu hapa anayetaka kuwatoa hawa watumwa wetu, anayetaka kuwaondoa hapa. Anasemaje? Na hilo linyoka linafanya nini hapa? Lile joka liko tu linafanya hivi, linafanya hivi. Akasema hili sio linyoka, ni fimbo ya hawa jamaa. Sasa kwa hiyo ni fimbo tu. Utaamini kwa sababu wao nao wamekuja wanazo fimbo. Wanazo fimbo. Kitu walichokifanya wakasema kama ni fimbo, hiyo fimbo aliifanyaje? Anasema hii fimbo alikuwa ameshika, akaitupa chini, ndio imekuwa nyoka. Akasema isiwe taabu, na sisi tunazo Bwana. Na wao wakazitupa chini. Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana. Walikuwa na nguvu za uchawi za kiasi gani? Maana hawakusema ngoja tukajiandae. Hawakusema ngoja tukajiandae. Hawakusema mzee tupe muda. Ni kitu ambacho Mungu lazima akufundishe kujua aina ya upinzani utakaokutana nao. Watu wanaweza wakashindana na wewe bila kujiandaa. Kwa nini? Kwa sababu wanatembea na kiwango cha nguvu kinachotenda kazi kwenye ulimwengu wao, kwenye madhabahu zao, kwenye mifumo yao. Na ndio maana ni hatari wewe unayemtumaini Mungu kutokutembea na nguvu za Mungu. Kama wewe unafikiri mpaka ukajiandae, wenzako wanatembea wana package tayari. Ndicho kilichompata Musa. Hakuamini macho yake. Watu wamekuja na fimbo zao. Waliposikia tu ni fimbo ilidondoshwa ikawa nyoka, wakadondosha fimbo zao hapo hapo, wakamwambia mzee, na sisi tunazo za kwetu, hebu na nyie fanyeni kitu. Wakadondosha chini. Walipodondosha chini, fimbo zote zikawa nyoka. Sasa bora wewe ya kwako ilikuwa moja, wenzako fimbo zao ni nyingi. Kwa hiyo kama walikuja wachawi 20 unaweza ukaelewa kulikuwa na nyoka wangapi. Kama walikuja wachawi 15, maana yake kulikuwa na nyoka 15. Kama walikuja wachawi, inategemea idadi ya wachawi waliokuja pale. Wewe fikiria ndio Musa, fikiria wewe ndio Haruni. Kuna namna lazima upigwe na butwa.
Kuna namna lazima uanze kumuuliza Mungu maswali ambayo hayana majibu. Yaani, Mungu umenituma kufanya kitu ambacho hata mwanadamu anaweza kufanya. Mungu, kwa nini umefanya kitu cha namna hiyo? Kwa nini umeruhusu kitu cha namna hiyo? Nataka nikuhakikishie, inawezekana ujasiri waliokuwa nao ukaanza kuondoka. Kibinadamu hofu inaingia, mashaka yanaingia kwamba Mungu maana yake nini? Ninavuka kweli? Unisikilize mtoto wako, haijalishi, haijalishi mtoto wa Mungu, haijalishi nini kimetokea, endelea kuilinda imani yako. Haijalishi nini kimefanyika, endelea kuilinda imani yako. Haijalishi wamejibu mashambulizi kwa namna gani, endelea kuilinda nini? Imani yako. Wailinde tu. Musa akiwa ametulia namna hii, sijui alichokuwa anawaza kichwani saa hiyo, na sijui maombi aliyokuwa anayaomba saa hiyo, lakini ghafla nyoka wa Musa akaanza kuwameza wale nyoka wa waganga. Siku zote haijalishi upinzani uliopo, liko tumaini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi namna walivyokuja, bado Mungu wako atabaki kuwa Mungu tu. Haijalishi kilichotokea, Biblia inasema sisi ni washindaji, tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Siku zote Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Ila nilichotaka ukiona ni kitu gani? Ile kwamba Mungu amesema haina maana kwamba hutakutana na upinzani. Tumaini lililopo ni lipi? Kwamba pamoja na upinzani bado wewe utashinda, kwa sababu unalo jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyoka wa Musa akaanza kuwameza wale nyoka wa nani? Wa Farao, wale nyoka wa wachawi, wale nyoka wa waganga. Kila aina ya upinzani uliokuja kwenye maisha yako leo ukamezwe kwa damu ya Yesu, ukamezwe kwa jina la Yesu. Haijalishi vitisho ambavyo huo upinzani umekuja navyo, haijalishi namna ambavyo huo upinzani umekuletea hofu, haijalishi namna ambavyo huo upinzani umekuletea mashaka, lakini damu ya Yesu ikaumeze huo upinzani kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu. Kufumba na kufumbua, hofu ikahama. Hofu iliyokuwa upande wa Musa sasa ikahamia upande wa waganga, ikahamia upande wa wachawi, maana wanashuhudia kwa macho yao ya damu na nyama. Nyoka mmoja mmoja anamezwa, nyoka mmoja mmoja anamezwa. Kwa hiyo kama walikuwa nyoka 20, anamezwa wa kwanza wanaona, anamezwa wa pili wanaona, anamezwa wa 15 wanaona, anamezwa wa 20 wanaona. Alafu baadaye Mungu anamwambia Musa, tumemaliza kazi, tumemaliza kazi, chukua fimbo yako. Musa anamfuata yule nyoka wake, anamshika mkia. Anapomshika mkia inakuwa fimbo, alafu anashika fimbo yake. Oh, hilo ndio tukio ninalolipenda katika jina la Yesu. Nataka nikuhakikishie ujasiri wa Musa ukarudi. Inawezekana Musa akamwambia Farao, unaweza ukaita wachawi wengine kama unao, unaweza ukaita waganga wengine kama unao. Si unaona namna Bwana anavyofanya? Si unaona namna Mungu anavyojibu? Ujasiri wake ukarudi, imani yake ikarudi. Lakini nataka nikuhakikishie kuna eneo hiyo imani imepita kwenye nini? Imepita kwenye moto. Kufumba na kufumbua, waganga na wachawi wote wamepoteza fimbo zao. Mimi sijui nini kilifuata baada ya hapo. Inawezekana walimdai Musa, Musa turudishie fimbo zetu. Musa anasema mimi sijui zilikoenda, maana fimbo zao zote zimepotelea kwenye fimbo ya Musa. Nini ninachotaka ukione? Ile kwamba Mungu amekusemesha haina maana hutakutana na. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wameacha maono ambayo Mungu aliwapa. Kuna watu wengi sana wameacha kung'ang'ana na kitu ambacho Mungu aliwaambia. Kuna watu wengi sana wameacha kupambana na kitu ambacho Mungu alikileta kwenye mioyo yao. Kwa nini? Kwa sababu walikutana na upinzani. Unisikilize, upinzani huwa unatangulia, lakini nguvu za Mungu huwa zinafuata. Upinzani unaweza ukatokea, lakini neema ya Bwana itakuja kukutetea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma kwenye hiyo hiyo Kutoka sura ile ya 8 ule mstari wa 5, Kutoka 8 ule mstari wa 5, Biblia inasema hivi. Anasema Bwana akamwambia Musa, Kutoka 8 mstari wa 5, Bwana akamwambia Musa, waambie Haruni, mwambie Haruni, nyosha mkono wako na fimbo yako juu ya mito, juu ya vijito na juu ya maziwa ya maji. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha mkono wako na fimbo yako juu ya mito, juu ya vijito na juu ya maziwa ya maji, ukawalete vyura waje juu ya nchi yote ya Misri. Ukawalete vyura waje juu ya nchi yote, waje juu ya nchi yote ya Misri. Basi Haruni akaunyosha mkono wake juu ya maji yote ya Misri, na hao vyura wakakwea juu, wakaifunika nchi ya Misri. Kwa hiyo kukawa vyura kila mahali, kukawa vyura kila mahali kwa neno la Bwana. Sasa angalia mstari wa 7. Biblia inasema hivi, waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao. Walimwambia mzee, nini kimetokea? Mbona vyura wanakuwa wengi namna hii? Akasema ni hawa jamaa, ni hawa jamaa ndio wameleta vyura. Akasema kwa hiyo wameleta vyura eh? Okay, isiwe tabu. Wakatengeneza uganga na uchawi saa hiyo, na wao wakaamrisha vyura na vyura vikatokea, na vyura vikatokea. Nini ninachotaka ukione? Nataka kukuonyesha upinzani. Unaweza ukasikia sauti ya Mungu, Mungu anaweza akakusemesha na mpaka mwenyewe ukasikia amani, ukasikia furaha ndani ya moyo wako kwamba ni Mungu ndiye aliyenisemesha hii kitu, na kwa sababu Mungu ndiye aliyenisemesha, sidhani kama kuna mtu anaweza akanipinga, sidhani kama kuna mtu anaweza akapambana na mimi. Ghafla unashangaa anatokea mtu analeta upinzani mpaka we mwenyewe unarudi nyuma na kusema hivi, ni kweli ni Mungu ndo aliniambia? Kwa sababu kama Mungu ndo aliniambia nikileta vyura vitamtikisa huyu jamaa, alafu bado na waganga wake nao wameleta vyura, hivi kweli kuna sababu yoyote ya kuendelea kuamini hii kitu? Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini wale vyura walioletwa na waganga hawakuwa sawa na wale vyura ambao waliletwa na nani? Na Musa. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, muombeni Bwana ili awaondoe vyura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa watu ruhusa waende zao ili wakamtolee Bwana dhabihu. Angalia, hakuwaambia waganga toeni vyura wenu, maana vyura wa waganga hawana matokeo. Aliomba Musa na Haruni wamuombe Mungu wao aondoe wale vyura, maana walikuwa wana madhara, walisababisha kusiwe na utulivu, walisababisha kusiwe na amani. Sasa muombeni Mungu wenu atoe hawa vyura, atoe hawa vyura. Lakini angalia wale vyura wa waganga, Farao hakuhangaika nao, hakuhangaika nao. Nini ninachotaka nikuonyeshe? Haijalishi upinzani utakaotokea mbele yako, bado Mungu wako atabaki kuwa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, chochote ambacho Mungu amekupa kukifanya, chochote ambacho Mungu amekusemesha, chochote ambacho Mungu amekileta kwenye maisha yako, kinaweza kukutana na misukosuko, Ile kwamba kimekutana na misukosuko haina maana hakikutoka kwa Mungu. Wewe ita msaada kutoka patakatifu katika jina la Yesu. Mwambie tu Bwana, naomba unisaidie, wewe ndio uliyenisemesha. Umeshawahi kuona mtu ni mtoto wake, lakini haelewi hiyo roho inayofanya kazi ndani ya huyo mtoto imetoka wapi? Mwambie Mungu, wewe ndio ulinipa huyu mtoto, wewe ndio uliyenisemesha kuhusu huyu mtoto. Haijalishi roho inayotenda kazi huko ndani. Mimi sijazalia kuzimu, sijazalia madhabahu za ukahaba, sijazalia madhabahu za ujambazi, sijazalia madhabahu za giza. Huyu mtoto alitoka kwenye madhabahu yako. Haijalishi upinzani mnaokutana nao, damu yako inene mema kwa ajili yake. Ng'ang'ana na Mungu wako mpaka alichokisema kuhusu mtoto wako kimetokea. Mungu ndiye aliyekuletea huyo mume, Mungu ndiye aliyekuletea huyo mke, lakini unakutana na kitu tofauti kabisa. Upinzani huwa unaweza ukaja. Usiiache imani, usiiache imani. Lazima Mungu akupe hiyo neema ya kulinda hiyo imani. Maana kitu ambacho kinawakatishaga watu tamaa ni jinsi ambavyo anajua kabisa nimepewa na Mungu. Mungu ndiye aliyenipa huyu mke, Mungu ndiye aliyenipa huyu mume, Mungu ndiye aliyenipa hii kazi, Mungu ndiye aliyenipa hii biashara. Inawezekana ulienda mpaka kwenye madhabahu ukatoa mpaka na sadaka ya shukrani, lakini ghafla kunatokea vitu huvielewi. Usitupe imani yako, ng'ang'ana na Mungu wako. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Upinzani unaweza kutokea, lakini Mungu wako atakutetea. Mungu wako atakusaidia. Ni Mungu ndiye aliyesema, lakini Farao alileta wachawi, Farao alileta waganga, wakadondosha fimbo zao zikawa nyoka. Ni kitu kinakatisha tamaa, lakini bado Mungu alibaki kuwa Mungu na alijifunua. Ni Mungu ndiye aliyesema kuhusu vyura, waganga nao wakaleta vyura, lakini bado Farao alimwita Musa na Haruni akasema, hapana, vyura wa kwenu ni hatari, muombeni Mungu wenu. Kwa hiyo upinzani unapokuja kwenye eneo lolote la maisha yako, sauti ya kwanza kutoka kwa shetani itakuwa ya kukukatisha tamaa. Sauti ya kwanza kutoka kwa shetani itakuwa ya kukuvunja moyo. Sauti ya kwanza kutoka kwa shetani itakuwa ni ile inayokuambia, si unaona hakuna tena kinachoweza kuendelea, si unaona vitu vyote vimeshaharibika, si unaona. Mwambie shetani, ninajua ya kuwa mteteaji wangu yuko hai, ninajua ya kuwa hatimaye atasimama kunitetea. Haijalishi mahali ninapopita, bado atasimama na atanisaidia. Na Bwana akakupe hiyo neema ya kuilinda imani yako katika jina la Yesu. Mtume Paulo anamwambia Timotheo, imani nimeilinda. Maanake nilikutana na vitu vinavyonilazimisha niachilie nini? Imani. Nilikutana na vitu vinavyonilazimisha niachane na hiyo imani, lakini Bwana alinitia nguvu, Bwana alinisaidia. Unapoendelea kusoma ile mistari pale mbele, unaona Mtume Paulo anamwambia Timotheo, Iskanda mfua shaba alinifanyia ubaya mwingi sana. Anamsimulia mpaka watu waliomfanyia ubaya. Anasema kuna watu nilitegemea wangenitia moyo, kuna watu nilitegemea wangenisaidia, kuna watu nilitegemea wangekuwa pamoja na mimi, lakini wote waliniacha. Lakini pamoja na hayo yote, bado Bwana alikuwa pamoja nami. Sikuacha imani yangu ikatindika, sikuacha imani yangu ikaharibiwa, sikuacha imani yangu ikagafilika. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Hata kama kila mtu amekuacha, simama na Mungu wako. Hata kama wale uliowategemea wangekusema vizuri, wote wamekusema vibaya, simama na Mungu wako. Hata kama kila uliyetegemea angekusaidia, hajakusaidia, simama na Mungu wako. Kesho utakuwa na ushuhuda. Mtume Paulo anamwambia Timotheo, katika jawabu langu la kwanza, hakuna aliyenisaidia, wote waliniacha, wote waliniacha. Hata wale niliotegemea wangekuwa upande wangu walinikana. Alafu akasema ninamwomba Mungu asiwahesabie hatia. Maana yake sio kwamba ndio kitu nimekishikilia moyoni, kwa sababu bado Mungu alinitetea. Mungu asiwahesabie hatia. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ninakuombea neema, ninakuombea nguvu ya kusimama na imani ya neno ambalo Mungu ameliachilia kwenye maisha yako. Ng'ang'ana na Bwana. Kitu Mungu alichokisema lazima kitokee, lazima kitimie. Hata kama kitapita katikati ya moto, lazima kitokee. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wangapi tumeelewana watu wa Mungu? Haleluya. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Bwana sasa. Unaweza ukashika na sadaka yako ambayo Bwana amekupa. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu kwa maombi, ng'ang'ana na Mungu wako juu ya kitu ambacho Bwana amekusemesha. Inawezekana kabisa kuna vitu Mungu amekusemesha lakini vinapitia misukosuko. Kuna vitu Mungu amekusemesha lakini wanapambana kughafirisha imani yako. Kuna vitu Mungu amekusemesha lakini wanapambana kukurudisha nyuma. Ng'ang'ana tu na Mungu wako, mwambie umesema kwenye neno lako hautaniacha, umesema kwenye neno lako hautanipungukia. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila hila, kila ubaya uliosimama mbele yangu kuniondoa kwenye imani juu ya lile neno ambalo Bwana ameliachilia kwenye maisha yangu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa jina la Yesu, ninaachilia nguvu mpya, ninaachilia msaada, ninaachilia neema kutoka patakatifu, neema ya kunisaidia, neema ya kunitetea, neema ya kuniinua kwa jina la Yesu. Ninakataa kukata tamaa, kurudi nyuma. Ninakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za giza, achia imani yangu, achia tumaini langu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu juu yako. Bwana Yesu, ninajua kabisa umeuleta ujumbe huu kwa ajili ya mtoto wako ambaye Bwana Yesu umemsemesha. Kuna neno umeliachilia ndani yake, kuna neno umeliachilia ndani yake, na ibilisi anampiga vita ili hilo neno lisitokee, ili hilo neno lisitimie. Haijalishi waganga waliopo, inawezekana umemsemesha, lakini waganga nao wanasema. Inawezekana kuna matendo makuu ambayo Bwana umeiachilia juu yake, lakini waganga nao, wachawi nao wamekuja na matendo yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, umesema hakuna uchawi wala uganga utakaosimama, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaangusha huo uchawi unaoshindana naye, ninaangusha huo uganga unaoshindana naye, hizo madhabahu zinazopambana naye ninaziangusha kwa moto na damu ya msalaba, ninaziangusha kwa moto na damu ya msalaba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho zinazoshindana ili aiache imani, roho zinazopambana ili aiache imani, roho zinazoshindana ili aondoke kwenye neno ambalo Bwana umemsemesha, kwa moto na damu ya msalaba, kwa moto na damu ya mwana kondoo, ninaachilia hiyo nguvu ya kumtetea, ninaachilia hiyo nguvu ya kumsaidia, ninaachilia hiyo nguvu ya kumwezesha kufikia kiwango ambacho Bwana unakitaka. Umemsemesha kuhusu ndoa, umemsemesha kuhusu watoto, umemsemesha kuhusu biashara, umemsemesha kuhusu kazi, ukamketisha kwenye hiyo nafasi, lakini anakutana na misukosuko, anakutana na mapambano, anakutana na vita za kila aina. Oh Bwana, umesema yeye ni mshindi, anashinda na zaidi ya kushinda. Kwako wewe Bwana uliyempenda, umesema yeye ni mshindi, umesema hata wakishindana naye hawatamshinda. Umesema watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Ninatamka neema ya kuinuliwa, neema ya kushinda, ninatamka neema ya kustawi, ninatamka neema ya kuongezeka katikati ya mambo magumu, katikati ya upinzani. Ninaachilia neema ya kuinuliwa tena, hata mahali alipoanguka akainuke tena, alipogafilika akasimame tena, kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Repo saka raba korobo saka. Baba, ninaikabidhi sadaka yake kwenye msalaba, ninampatanisha na madhabahu ya mbinguni, ninampatanisha na neema ya kumwokoa, ninampatanisha na neema ya kumsaidia. Hiyo nguvu yako Bwana isimwache, hiyo nguvu yako Bwana isimpungukie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Damu yako inayonena Bwana, damu yako inayonena Bwana, damu yako inayonena mema Bwana, ikanene mema kwa ajili yake, kanene mema kwa ajili yake, ikanene mema kwa ajili yake, kanene mema kwa ajili yake, ukampe kutoka salama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Yesu mwana wa Mungu, ukamtetee, ukamsaidie, ukamuinue e Bwana, ukampe tena macho ya kuona kile ambacho adui amezuia kisionekane tena. Baba, ulisema kwenye neno lako kuwa utageuza giza kuwa nuru mbele yake. Neno hili ni amina, neno hili ni kweli. Hilo giza likatawanyike na kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Baba, tunakabidhi semina ambayo umetupa kuendelea nayo mahali hapa. Ninaita nguvu zako na hekima yako juu ya semina tunayoendelea nayo jioni kwa ajili ya wanaume wote wa eneo hili. Baba, ninaita nguvu ya kuwafungua na kuwasaidia. Ninaita neema yako e Bwana, hata kwa ajili ya semina zingine zinazoendelea kulingana na siku ambazo umetupa. Ninaomba wepesi, ninakataa uzito na ugumu wa namna yoyote ile katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.